Viwanja vya CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga, baada ya Yanga Afrika ondoka na ushindi mnono wa goli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, mchezo wa nusu fainali ya CRDB Confederation. Naye hapa mmoja kati ya mshabiki nguli kabisa wa Yanga African, si mwingine Nabii Meja. Bwana Nabii Meja, mambo vipi?
Shwari, niambie mwanangu.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Goli tumeliona. Sasa siri ya ushindi huu kwako nyie Yanga African nini?
Tulichokifanya sisi ni kuwalipia wale deni lao. Kwa sababu wamefungwa mbili, tukasema tuwalipie mbili kwa sasa hivi aggregate inasoma 2-2. Kwa hiyo akija hapa washindwe wenyewe, tushalipia deni lao. Kwa sababu hii ni shirikisho na ile shirikisho. Umeelewa? Kwa hiyo tumewalipia goli zao mbili, wakija hapa wa relax, wasio na tabu. Wasio wakasema sisi Yanga tuna roho mbaya. Tumewalipia goli zao mbili mwanangu.
Nasema Juni 15 ya mchezo, ila mmeingia hatua ya fainali ya CRDB. Je, mkikutana na mnyama inakuwaje?
Sisi hatuogopi kucheza nao. Umeelewa? Hatuogopi kucheza nao isipokuwa utaratibu ufanyike. Kucheza nao labda wao ndio watukwepe. Yaani wao wanatakiwa watukwepe, wakicheza na Singida wajifungishe. Lakini bila hivyo watajua kwamba Yanga ni timu gani. Sisi hatuwaogopi. Tunataka utaratibu ufanyike tu.
Ya huko kwenye mbio za ubingwa za NBC Premier League. Mzigo unauchukua?
Yaani timu ya Yanga iko vizuri na nimeona leo fainali ambayo imechezwa mtu kapigwa mbili kama ambavyo wao wamekula mbili. Kwa hiyo uhakika wa kuchukua kombe tunao. Yaani uhakika wa kuchukua, yaani Yanga haina shida. Tunataka tuchukue treble.
Unawaambia nini wananchi muda huu wanakutazama kupitia Akida Online TV?
Nasemaje? Mimi ndio Nabii Meja na mimi ndio Yanga lialia. Yaani mimi ndio Yanga lialia. Na niko hapa nasikia raha, yaani burudani hamna shida.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Huyo ni Nabii Meja akiwa anatulia tathmini.